Kwamba mrengo wa Kenya Kwanza hii leo umeandaa vikao vya uchumi pamoja na kukutana na wanaharakati hapa jijini Nairobi. Masala ya uchumi na uhuru wa idara mbalimbali za serikali yaliangaziwa. Na kama anavyotuarifu Mashirima Kapombe, wanasiasa hao chini ya uongozi wa Naibu Rais William Ruto walimaliza siku kwa msafara wa kampeni katika eneo bunge la Mathare.
Naibu Rais William Ruto alipokelewa kwa shangwe katika eneo bunge la Mathare ambapo aliongoza msafara wa kampeni za Kenya Kwanza. Ruto akiahidi kupunguza gharama ya maisha iwapo ataingia serikalini.
Tutaweka subsidy ya fertilizer, tutapunguza gharama ya mbegu, tutazalisha chakula ya kutosha na tupunguze makatel na tuondoe mabroka ili chakula ifike Nairobi kwa bei nafuu na kila mtu aweze kulisha familia yake na tuondoe.
Awali, Ruto na viongozi wengine wa Kenya Kwanza walianza siku kwa kukutana na wanaharakati hapa Nairobi. Haki za binadamu, uhuru wa idara za serikali na usawa wa jinsia kwenye uongozi ulizungumziwa kwa kina. Baada ya hapo, kikao cha uchumi kiliandaliwa ambapo wafanyabiashara waliahidiwa mazingira bora ya kazi.
Serikali ya kaunti wanatueleza lazima tuhame kutoka Kiamaiko. Hata sisi tunashangaa.
Sisi wote tuna jukumu, kwa sababu tusifikiri kwamba Nairobi itazidi kukaa pale. We are getting competition. Ukienda Kigali, ukienda kwengine, competition imechacha, na sasa tusipochunga hata Kigali ile airport yao itakuwa the new hub in this region. Kwa hivyo sisi tuna juhudi kama wana Nairobi na serikali ya Kenya Kwanza tukiongozwa na William Samoei Ruto, mimi nawahakikishia we can restore the glory of Nairobi.
Ahadi hizi zikifungamana na ushawishi kutoka Kenya Kwanza kuwa ajenda zao za kumuinua Mkenya ni bora kuliko za washindani wao.
Kubaliana.
Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.
Nauliza nyinyi. Haya, asante.